Limezungushiwa kwenye ngome kali, halafu kwenye milango singeingia, umengewakuta mabawabu wamekaa pale walinzi. Hakuna mtu kuingia ovyo ovyo kwenye mji huo, maana walijiona kwamba uko salama. Na yale mamiji yalikuwa yanajengwa kwa kuta nene. Niliona jambo hilo kuonyesha kwamba hapo ni salama, lakini kueleza mbele za Mungu hakuna salama pale.
Amina.
Mungu anabomoa tu. Hata ujiwekee ukingo, usome PhD zako, usome LLD zako, usome nini nini, haijalishi ni nini, lakini kwa Mungu bado ni uchafu. Anahitaji umpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio silaha ya kila mwaminio.
Ndio.
Haleluya. Endelea, anasemaje?
Wakati wa hari na wakati wa baridi itakuwa hivi.
Aha.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Bwana atakuwa ni mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja.
Siku hiyo Unaliona hiyo? Katika hizo siku za utusitusi Bwana atakuwa ni
na jina lake moja,
sio majina matatu. Na jina lake ni Bwana Yesu
Kristo.
Huyo ndio Bwana. Na ndio maana kwenye Biblia ina Agano la Kale linasema, Agano la Kale linazungumza mambo mengine. Agano Jipya la Bwana wetu Yesu Kristo ni maagano mawili mbalimbali. Niliona hizi ni mbawa mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Unaliona hilo? Sasa inabidi unaporuka uruke kwa mbawa zote mbili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona huku Mungu alijificha katika umbo kuu la nguzo ya moto, lakini huku Mungu alitengeneza mwili akawa mwanadamu. Huyo Mungu wa Agano la Kale alikuwa kwenye umbo la nguzo ya moto, alikuwa anajifanyia mwili. Wakati mwingine Musa aliona mgongo wake, akaona nyuma, hakuna kumwona uso, akaona mgongo wa mwanadamu. Alionekana katika umbo la moto kwa Gideoni, kwa Manoa na kwa manabii wengine wote. Alionekana kama nguzo ya moto. Mungu alikuwa anazungumza, akizungumza anazungumza kwenye moto. Lakini Agano Jipya anaonekana amevaa mwili ili awe pamoja na wanadamu. Na ndio maana akakaa kwenye mlima tena akaanza kutangaza amri mpya. Amri mpya nawapa. Haleluya. Imenenwa jino kwa jino, lakini mimi nawaambia. Haleluya. Hey, sawa ni jino kwa jino, lakini mimi nawaambia umpende adui yako. Bwana abariki sana. Lakini utashangaa wengi wana maadui kanisani, na anakuja kusali lakini bado anamchukia mtu fulani kanisani, na huku anasema anampenda Mungu. Utampendaje Mungu ambaye hujamuona na wakati ndugu yako unamchukia? Haleluya. Haleluya. Unaona macho ya Mungu, macho ya Mungu yanaona mule ndani mwako. Ondokana na tabia ya kuchukia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kweli wewe umekombolewa, lazima uwe na upendo kama jinsi Mungu alivyokupenda wewe. Amen. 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 Yehova wa Agano la Kale ni Yesu Kristo wa Agano Jipya. Ni Mungu yule yule asiyebadilika. Yeye alikuwepo hapa, anatembea na wana wa Israeli katika Agano la Kale, lakini leo yuko hapa katika umbo kuu la Roho Mtakatifu. Ni Yesu Kristo yeye yule akiingia ndani yako, unayaishi maisha yake. Mnaliona jambo hilo wapendwa? Mungu awabariki sana. Ulikuwa umeshamaliza? Amen. Hebu twende katika kitabu cha Ufunuo huo huo, ile sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza hiyo hiyo. Ufunuo sura ya kwanza.
Ufunuo ile sura ya kwanza. Umeshafika? Hebu anza kifungu cha 10. Alafu uruke kifungu cha 11, uruke uende kifungu cha 12.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Na hapa ndipo wengi wanaangukia hapo. Waadventista wanaangukia hapo. Inawezekana yeye anasema ilikuwa siku ya Jumamosi. Maono aliyoyapata aliyapata mfululizo kwa miaka miwili. Aliyapata mfululizo kwa miaka miwili. Na yote hiyo ilikuwa ni siku ya nini?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Unaliona hilo? Mfululizo. Hapa hakuna cha Jumamosi, hakuna cha Jumapili, hakuna cha Jumatatu, hakuna cha Jumanne, hakuna cha Alhamisi, hakuna cha Ijumaa. Hakuna. Siku ya Bwana. Kwa maana anaposema siku ya Bwana inakuja kama wanapoitegemea siku ya Bwana, unafikiri itakuwa ni siku moja? Tunaishi katika siku hizi, ni siku mbili kutoka Agano Jipya hili. Wakati ilipotangazwa tumo ndani ya siku mbili. Bwana abariki sana. Kibibilia siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 duniani. Sasa wewe unatuambia ni Jumamosi, unatuambia ni Jumapili, unatuambia ni Jumatatu. Kwanza masiku yote yameandikwa ni masiku ya nyota. Kwa hiyo nafikiri Jumamosi ni siku gani hiyo? Nyota inaitwaje kwa Kiingereza? Ha? Sasa wanasema ni Saturday. Sio siku ya nyota. Monday, siku ya mwezi. Na yote haya ni manyota. Sasa utasemaje? Afadhali na jua. Maana Mungu wetu ni jua. Hata jua ni nyota. Kuna manyota mengine ni makubwa kuliko jua hili. Mfumo wa jua zipo grandi milioni 1. Mfumo wa jua. Na kila mfumo una nyota milioni 1. Nimepanda juu kwa wanasayansi. Yaani mfumo wa jua zipo grand. Nilikuwa naongea na wasomi. Nilikuwa tukiongea hata mambo haya ya uumbaji. Na naongea na hao walimu wa Bulgaria. Walikuwa marafiki zangu, tunaketi vizuri. Tunaketi pale, kuna kitu fulani, kuna msingi fulani tulikuwa tunakaa hapo. Tunazungumzia mambo ya uumbaji wa Mungu. Mpaka naona wanaanza kuniambia yule mfumo wa jua ulivyo. Unaona? Hata nikakuta nikazungumza, unaposoma ujumbe unaitwa kitendawili, na Mungu anazungumza humo hao mifumo yote hayo. Anazungumza mambo ya nyota na nini. Na mtu aliyekuwa anazungumza ni mtu wa elimu ya darasa la 7. Niliona hilo. Sisi tuko kwenye mfumo wa jua letu hili. Huu mfumo wetu wa jua. Manyota mengine yako mbali mbali kabisa. Kwanza nyota huioni. Unaona mwako wake. Hata tochi usiku huwezi kuiona tochi. Unaona mwanga wa tochi. Tunaelewana? Unaona hii. Ndio unaona hiyo ni nyota kwa sababu unaona mwako wake. Huioni nyota ziko mbali matilioni ya mamaili. Lakini mfumo wetu wa jua, huu mfumo wetu manyota yako zaidi mengi. Hao ni majua hayo unayoona hayo ni majua. Hili jua letu liko karibu. Tuna sayari 9, lakini wazazi wanasema sisi tuko 10, wanaendelea kuvumbua. Kama wengine wameenda mwezini siku hizi karibuni na wamerudi wakiwa salama. Wameenda wakauzunguka ule mwezi alafu akarudi. Wanasayansi hao.
Lakini ukiwaambia habari za Mungu hawawezi. Sasa nani aliweka mwezi huko? Ni nani aliyeweka dunia hii? Eh? Ni nani ambaye ameziweka zile nyota kule juu? Ni sumaku gani inashikilia ili zisiporomoke? Ni nguvu gani ambazo hawezi kueleza hiyo siri? Yupo mmoja ambaye anayeshikilia, ni Mungu mmoja. Haleluya! Kwa nini kule hakuna hewa? Halafu hewa ikawa kwenye dunia hii, katika sayari zote, katika nyota zote, Mungu aliiona hii dunia akaipenda, na Mungu mwenyewe ikabidi azaliwe kwenye dunia hii ili aifie dunia hii, kwa sababu inang'aa kuliko dunia zingine zote. Amen, amen. Dunia hii inang'aa. Hata wale wanasayansi walipofika kule juu wakaiona hii dunia inavyomeremeta, iko juu angani, imening'inia. Mungu ni muumbaji wa ajabu. Mungu wetu anaweza mambo yote. Ametuwekea hewa, ametuwekea utando wa ozoni, ametuwekea utando wa ozoni unaochuja jua tupate jua la wakati wa kawaida. Amen, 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 amen. Utaniambia hayo unayapata wapi? Soma ujumbe wa Malaki 4. Amen. Soma ujumbe wa Malaki 4. Haleluya. Na sayansi inathibitisha hayo mambo. Amen. Tumpende, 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 tumpende. Na maandiko yanasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Yote unayoyaona yameshakuwepo. Watu walishawahi kwenda mwezini, watu walishapeleka madege kule kwenye sayari zingine zote. Mungu aliufutilia mbali ustaarabu wote, na walikuwa na sayansi ya hali ya juu. Vyombo vyao vilivyo vina nguvu, hata wangeweka kuweka rangi isingechujuka. Ungevaa nguo yako haichujuki. Walikuwa ni kweli. Yale mapiramidi yamejengwa wakati wa Henoka. Mwenyewe mnasema mapiramidi ya Misri, kuna mapiramidi mengine yako Mexico. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Na mamiji mengine yalitumbukizwa baharini. Inawezekana pale kwa kuna dhambi. Nenda kwenye bahari kubwa, ukiingia wale wanasayansi wanachungulia, wanaona kuna majengo makubwa kabisa yalitumbukizwa wakati wa gharika. Na unaweza ukashangaa majangwa ni ya nini? Inawezekana yakawa ni yale maji yalikuwa yanatiririka, yanasomba mchanga, maji yalikuwa yanapita, yanatoka juu angani na mengine yanatoka chini. Walikuwa na sayansi, sayansi yao ilisababisha vyombo vyao vikaitegua dunia ikaenda tenge. Ndio ilisababisha mawingu kutoka ardhini kwenda juu. Sayansi ile ile Mungu ameiweka ili waweze kuichoma dunia kwa moto. Ni hayo manyukilia. Atatokea mwenda wazimu mmoja amechoka kuishi, anaiteketeza dunia. Lakini tunajua anapofanya hivyo
Amina.
hatutakuwepo, tutakuwa tuko juu. Ngoja waendelee, lakini sisi tunamwabudu Mungu wetu. Waendelee na sayansi zao, waendelee na vita vyao, waendelee kuuana, lakini sisi tunamwabudu.